Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nusalli wa nusallim ala rasulillah wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtukufu wa daraja mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na maswahaba zake na jamaa zake na wale wote wenye kufuata mwenendo uliokuwa sahihi. Tumeelezea katika darasa kadhaa za nyuma faida na matumizi ya Bismillahir Rahmanir Rahim. Lengo ni kuelezea vitu ambavyo ni vyepesi vyepesi, mtu atavishika na akavifanyia kazi. Sasa leo tunazungumzia faida za Fatihatul Kitabi. Fatihatul Kitabi maana yake ni ufunguzi wa kitabu. Hii ni sura ambayo inafungua kitabu ambayo tumezoea kuiita Alhamdu. Alhamdu au Suratul Fatiha. Alhamdu au Suratul Fatiha ndio leo tutazungumzia kidogo, baada ya kuwa tumezungumzia bismillah. Leo tuzungumzia Alhamdu au Suratul Fatiha. Sura hii ina majambo mengi sana, ina khawasi ambazo ni ajiba. Tena imekuja kauli ambayo hii amesema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba mwenye kusoma wakati anaenda kulala akasoma Fatihatul Kitabi, Alhamdu, ufunguzi wa kitabu, alafu akasoma pamoja na hiyo Alhamdu akasoma na qul huwallahu na muawidhataini. Muawidhataini ni qul a'udhu birabbin nasi na qul a'udhu birabbil falaq. Kwa hiyo akasoma Alhamdu yote ile, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin, amin, mpaka mwisho. Akaja akasoma qul a'udhu birabbi, akasoma na qul huwallahu, bismillahir rahmanir rahim, qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Baada ya hapo akasoma na muawidhataini, bismillahir rahmanir rahim, qul a'udhu birabbil falaq, min sharri ma khalaq, wa min sharri ghasiqin idha waqab, wa min sharri naffathati fil 'uqad, wa min sharri hasidin idha hasad. Baada ya hapo akasoma qul a'udhu birabbin nas, bismillahir rahmanir rahim, qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharril waswasil khannas, alladhi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. Akisoma sura hizi Alhamdu, qul huwallahu na muawidhataini, akisoma hizi sura jumla zinakuwa ni sura ngapi hizi? Inakuwa sura Alhamdu moja, qul huwallahu mbili, na qul a'udhu birabbil falaq tatu, na qul a'udhu birabbin nas nne. Amina min kulli shay'in, mtu huyu atapata amani katika usiku huo kutokana na kila kitu, illa almaut, isipokuwa kifo. Kama Mwenyezi Mungu amemwandikia afe, hapo hakuna jinsi. Lakini kama Mwenyezi Mungu hajamwandikia kufa, mtu huyu atakuwa amelala katika amani katika usiku huo, atakuwa yupo katika amani.
Kwa kusoma nini? Kwa kusoma alhamdu na muawadha na qul huwallahu na muawadhataini. Hiyo ni faida ambayo hupatikana kuisoma hii alhamdu. Lakini pia waqala aidha, akasema tena Mtume katika kauli nyingine, alfatihatu lima quri'at lahu. Hii alhamdu hii ni kwa nia ambayo umeisomea. Ukiweka nia yako unasoma alhamdu, na ndio maana sana tunaisoma hii alhamdu katika dua zetu. Alfatihatu lima quri'at lahu, alhamdu ni kwa nia ambayo imesomewa. Waqala aidha, ipo kauli nyingine inasema hivi, ummul Qur'ani, mama wa Qur'ani ambaye ndo alhamdu hiyo, ina majina tofauti tofauti. Shifaun, hii alhamdu ni shifau, ni ponyo, min kulli da'in, kutokana na kila ugonjwa. Ipo kauli hii, ummul Qur'ani shifaun min kulli da'in, mama wa Qur'ani ndio ponyo wa kila magonjwa. Kwa hiyo hii alhamdu hii sana penda kuitumia katika kuandika makombe. Hii alhamdu ummul Qur'ani shifaun min kulli da'i, penda kuisomea somea katika maji, tena haswa haswa vijana wetu hawa zama hizi za sasa hivi hizi. Wewe chukua maji, somea alhamdu kwa idadi ambayo unayoiweza. Soma alhamdu katika maji, soma na dua zingine ambazo unazifahamu. Mpe mwanao kunywa, mpe mwanao anywe. Tena zipo kauli ambazo zinathibitisha kwamba hii alhamdu inafungua mpaka ufahamu. Kuna watu wanapata shida, sijui mwanaye afahamu shuleni, afanyaje? Usihangaike, msomee. Nafundisha mimi katika akaunti yangu hii dua hizi, nafundisha dua hizi. Usije ukafikiri labda kusomewa dua sijui labda usome Suratul Baqara yote. Nafundisha hizi bismillah, nafundisha hizi alhamdu, qul a'udhu birabbil falaq, nazielezea hizi tena na hizi qul a'udhu birabbil falaq na qul a'udhu birabbin nas, tutakuja tuziingie nazo pia, zina majambo yake hizi. Mimi mwenyewe binafsi katika makombe yangu wanapenda kuziandika hizi. Nikiandika kombe naandika qul a'udhu birabbil falaq, qul a'udhu birabbin nas na qul huwallahu na alhamdu. Napenda kuandika hizi sana hizi. Nawapa watu, sijui mtu anasumbuliwa na hiki na kile, alhamdulillah Mwenyezi Mungu anajalia matokeo. Kwa hiyo alhamdu na hizi muawidhataini na hizi qul huwallahu hizi. Mtu mwingine ataona kwamba hasa mbona hajaniandikia dua kubwa dua. We alhamdu hii ni dua kubwa. Kuna kisa kirefu, hadithi ya Mtume imekuja, maswahaba namna walivyotumia alhamdu kumsomea mtu ambaye aling'atwa na nyoka katika sehemu ambayo walienda, ilibidi wapewe ugeni, lakini wale wenyeji walikataa kuwapa ugeni. Hadithi maarufu katika vitabu vya tafsiri ipo. Mara akaitwa wawasaidie dawa, kumbe kuna mtoto wa mfalme pale ameng'atwa na nyoka. Wamehangaika sema basi waiteni wale wageni, huenda wakawa wana dawa wakatusaidia. Kuitwa wale wakaja, ehe, mnasemaje bwana, sisi tuna shida moja mbili. Na mmoja katika maswahaba pale akapata ujasiri, tukiwafanyieni dawa mtatulipa? Wakasema yeye, tutakulipeni. Basi yule sahaba, inaelezewa katika hadithi hiyo, alikuwa ile sehemu ambayo ameng'atwa na nyoka yule mtoto wa mfalme, anaisomea alhamdu, afu huko anaitemea temea mate, anaipulizia. Mwenyezi Mungu akajalia shifa. Kujalia shifa Mwenyezi Mungu, basi wakapewa mbuzi 40. Lakini wakasema kwamba hatutumii hizi mbuzi, hatutumii mpaka twende kwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tukamuuliza, je, Lifaa ni sahihi na inafaa? Mtume akamwambia haina shida, inafaa. Hadithi hii sahihi ipo. Hizi ni faida za alhamdu. Faida hizi ni za alhamdu. Insha Allah tutaelezea mengi kuhusu alhamdu na pia tutaelezea sura nyingine ambazo ni muhimu kuziandika katika makombe insha Allah. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.